Sasa hizi ahadi za mwanatano zinasema hivi. Ahadi za mwanatano: binadamu wote ni ndugu zangu na Afrika ni moja. Hiyo ipo leo.
Moja.
Leo watu wanapotezwa. Kina Ali Kibao wameuliwa mchana kweupe. Hii ahadi leo ina maana? Niambie tu wewe mwenyewe unavyoona. Leo hii ahadi, binadamu wote ni ndugu zangu. Kama ni ndugu zangu, watu wanaweza kupotezwa, watu wanaweza kukamatwa wakauliwa. Listi tuliyopata sasa ni karibu ya watu 1000 na kitu, ile ambayo imetengenezwa na TLS, na nadhani listi nyingine baadaye zikaendelea kutengenezwa.
Kama watu 79 hivi. Kama watu 89 hivi ambao walitajwa, yes.
Wakati ule hiyo wakati listi inatolewa, mimi nimeendelea kufuata jinsi ilivyokuwa updated.
Kwa wakati ule, yes. Yes. Ndio.
Leo hii ni karibu ya 1000 hiyo listi. Na sana kwa bahati, na hii Watanzania hawajui, Rais aliahidi kuunda tume. Mimi ni mmojawapo nilioitwa kwenye hiyo tume, labda Watanzania hawajui. Lakini ile tume ni kichekesho,
Ambayo ni tume ya?
tume ya kuchunguza yale kifo cha kina Ali Kibao,
Ndio.
kwa maana ya wale watu waliokuwa nauliwa wakati ule. Rais aliahidi kwanza tume yenyewe ilikuwa na vijana wadogo wadogo kama nyie. Sasa udogo usiwe ni sababu, kwa sababu nyie mnaweza kuwa madogo lakini vichwani mna vitu.
Yes.
Wale ni maofisa wa serikali waliokusanywa tu. Unatengenezaje tume ya watu wa namna hiyo? Hata hatukuapishwa. Tume kubwa inayodili maisha ya binadamu, hatukuapishwa. Mimi nikawahoji baadaye, haya mnayoandika mnapeleka wapi? Wakaniambia hatupeleki popote. Sasa ina maana gani? Niliwahoji pale pale kwenye kamati. Na leo hiyo ilikuwa mwaka juzi tena, nimetoka wakati ule nimeitwa kwa dharura, nimetoka hospitali, nimefanyiwa operation ya macho. Nilienda kwa sababu sikujua ni kitu gani, kadhani naenda kukamatwa tena. Ndio nafika pale nakuta tume imekaa ya watu kama 8 hivi, lakini maofisa wa serikali, maofisa tu wadogo wa serikali. Karatasi zenyewe zile za nani hazina hata kiapo. Kwa hiyo ilikuwa ni mchezo wa kudanganya kwamba rais ameahidi ataunda tume, alafu akateua watu fulani, lakini ile tume mpaka leo nani ameisikia? Kuna taarifa ilishaenda mahakamani. Haya, hilo la kwanza. Kwa hiyo la kwanza nachosema ni kwamba binadamu, kama ambavyo ahadi zile 10 za mwanadamu inavyosema, binadamu hana nafasi tena katika nchi hii.
Wote ni ndugu zangu.
Ndio maana 2000 masuala ya vijana wetu 518, sisi wengine tunaamini ni 3000, wako wanaamini ni 10,000. Wale vijana wote wamekufa. Umeshasikia wamezikwa wapi? Kwa nini hamtukusikia wamezikwa wapi kama tunajali binadamu? Kama ahadi za tano ndio hizi, kwa sababu serikali inatawala ni hiyo hiyo. Binadamu wote ni ndugu zangu na Afrika ni moja. Ndio ahadi ya kwanza hiyo. Nitatumikia nchi yangu na watu wake wote, nitatumikia. Hakuna mahali nazungumzia kwamba nitaenda kutafuta hela.
Ndio.
Mwalimu si alikuwepo?
Ndio.
Mwalimu si alitumikia nchi? Ulisikia akiruka ndege anaenda kukopa hela mahali? Kama alikopa, alikopa pia kwa utaratibu wake unaojulikana, lakini kwa manufaa ya wanadamu. Sijui kama unanielewa.
Ndio.
Labda nikimbie kwenye ahadi ya 10 kwa sababu ndio nzuri zaidi. Nadhani ina maana zaidi kuliko ahadi nyingine zote. Nitakuwa mtiifu na mwaminifu kwa rais aliyepatikana kwa mujibu wa katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nitakuwa mtiifu na mwaminifu kwa rais aliyepatikana kwa mujibu wa katiba ya JMT. Uchaguzi wa 2025 ulikuwa halali kwa sheria ipi? Tumedai miaka zaidi ya mingapi kwamba katiba hii ni mbovu. Hata ile mbovu haikufanyika vizuri katika uchaguzi wa 2025. Kwa hiyo kuna watu walilalamikia uchaguzi wa 2025, ndio mwanzo wa matukio yale. Lakini kuna vijana wamelalamikia ajira hamna, Kuna vijana wamelalamikia vitu vingi sana vya maisha yao, vitu ambavyo ukirudi ukichambua sasa kwenye hii ahadi za mwana tano, ndio vitu vya msingi ambavyo serikali ya tano imeahidi, na serikali ya tano ndio ikakabidhi kwa serikali ya CCM. Serikali ya CCM ya leo wameweka pembeni utu wa mwanadamu, ndio msingi wangu wa kuanzia hapo. Kwa hiyo ukirudi sasa unaniuliza masuala ya tarehe 29 Oktoba, mimi nakuuliza katika 29 Oktoba, kama hatuzungumzii binadamu waliokufa, kama hatuwaziki hata kwa heshima, hivi nchi hii bado ni nchi? Nchi zote duniani msingi wake wa kwanza ni watu wake. Tanzania watu wamewekwa pembeni, tunajali fedha, tunajali barabara, tunajali rais atazindua reli, rais ataenda kuzindua meli, vitu, utu pembeni. Kwa hiyo CCM ya leo imekwenda nje ya misingi yake ya ahadi 10 za mwana tano. Kwa hiyo haya yaliyotokea 2010 na 2026 na 5 kama yametokea, yametokea kwa sababu tulitoka kwenye misingi siku nyingi, na ndio maana leo hata kutaja tu tunaogopa kutaja kwamba kuna Watanzania wenzetu walikufa. Asante, nadhani nimejiweka sawa.
Ndio, msingi wa katiba. Swali langu pia lilikuwa linagusa kwenye msingi wa katiba. Katiba sasa hivi imekuwa ikizungumziwa sana na serikali imekuwa ikizungumza hivyo, hata makamu wa rais ambaye yupo sasa hivi Dr. Emmanuel Nchimba alizungumza hivi karibuni na akasema Watanzania pambanieni mpate katiba kwa rais huyu ambaye naye pia ameonyesha nia ya kuleta katiba mpya. Hilo swali ni swali ambalo tumelizungumza kwa muda mrefu sana, wanahabari, wananchi, watu wote mbalimbali.
Hapo hapo kwanza, hapo hapo ili nisipoteze point.
Karibu.
Hayo ulieleza wewe unayaamini? Kwa sababu hivi makamu wa rais anapokuambia pambaneni, mnapambana na nani? Kama anavyoendelea baadaye kusema kama rais anaamini kweli kwenye katiba, mnahitaji kupambana? Katiba ni swala la kupambana au ni swala la kukubaliana tu, kesho inapatikana katiba?
Na msingi huo ndo msingi wangu wa hoja, kwa maana ya kwamba ni vitu gani vya msingi ambavyo umehudumu katika nafasi mbalimbali, lakini tangu kipindi cha tano mpaka sasa hivi, kwa msingi wa katiba tulionayo sasa hivi, nini kinatusababisha tutake katiba mpya ambacho kwenye katiba ile ama katiba hii ambayo tunayo 1977 kidogo kina changamoto?
Asante. Asante. Sasa nieleze vizuri.
Karibu sana. Naam.
Kule mwanzo wananchi hawakuwa wanashirikishwa katika kutengeneza katiba.
Ndio.
Na historia unakumbuka katiba yetu ya kwanza ilitengenezwa Lancaster House. Vijana hamjui hata Lancaster House ni nini. Sijui kama mnajua. Lancaster House ni ukumbi katika bunge la katika nchi ya Uingereza, ambapo nchi zote zilizokuwa wakoloni wa chini ya Uingereza, mijadala yote ya kuwapatia uhuru ilipatikana ndani ya ukumbi huo unaoitwa Lancaster House.
Mwingereza ndio.
Hiyo ndio maana ya Lancaster House.
Lancaster House. Lancaster House, yes.
Kwa hiyo labda mtanilipa leo kwa sababu natoa lecture.
Asante. Naam.
Sasa katiba zetu za kwanza, kwa maana ya katiba ya uhuru, kuanzia katiba ya Madaraka 1960, tukaja katiba ya uhuru 1961 na mpaka katiba ya 1962.
Ndio. Ndio. Ndio.
Ya 62 tumeitengeneza sisi, lakini ndio maana ikaitwa katiba ya muda. 1962 unakumbuka kwamba tulitoka kwenye serikali, kwenye nchi ya vyama vingi kwa kauli tu, kwa sababu kwenye uchaguzi ule wa serikali wa 1962 vyama vya upinzani vilishindwa.
Ndio.
Kwa hiyo ikaitwa de facto, Tanzania ikaitwa de facto nchi ya chama kimoja. Yaani katika hali halisi vyama vilijifia, hawakupata kura zozote, wananchi hawakuchagua. Na hiyo ni kwa sababu TANU wakati wa uchaguzi wa awali ilikuwa chama kinaenda mpaka ndani sana. Labda nikuchekeshe, mimi nilipata bahati na isema kwa sababu ni watu wachache sana nilipata bahati hiyo.
Ndio.
Mimi nilipanda gari ya Mwalimu Nyerere wakati huo anatafuta uhuru.
Nazunguka.
Akiwa na Kambono kwenye gari yake. Mimi wakaniweka pale katikati, sikujua sababu. Mimi nimeomba lift tu, nilikwenda kumpelekea ndugu yangu chakula hospitali moja inaitwa Kansai, lakini kwetu ni Mbulu mjini, ni kilomita kama 10 na kitu. Kwa hiyo mimi nimeona nasafiri, hamna mabasi enzi hizo, nikaona magari nikasimamisha, sikujua ni msafara wala hata maana ya msafara nilikuwa sijui. Sasa wakiliponichukua, badala kuniweka kule nyuma kama nikaambia njoo kaa hapa, nikakaa katikati ya mwalimu
Katika katikati. Na Kambona.
na Kambona. Kumbe walikuwa na nia, wao walikuwa wanatafuta taarifa za mji wa Mbulu. Waliponiuliza mimi, nikawaambia mimi ni mtoto, wakati huo nilikuwa darasa la 4, lakini darasa la 4 la wakati ule labda ni sawa na form 1 ya leo.
Na form 1 ya leo, yes.
Tukafika mpaka Mbulu mjini. Tulipofika wakanipandisha kwenye jukwaa la mkutano, bado wakaniweka katikati yao. Sasa wananiuliza wale watu mbona wako hivi, mbona kuna kitu hiki? Kumbe wanatafuta taarifa. Nilifikiri walinionea huruma. Kwa hiyo toka wakati huo mimi nilikuwa nimeanza kupata sura ya siasa, na nadhani ndio mwanzo wangu wa kupenda siasa. Lakini haya yote ule utu tu wa mwalimu, hata kukuweka mtoto mdogo na kuweka pale, hata kama ananufaika na taarifa unayempa, unaona anaheshimu ile fadhila ya mimi kuwasaidia taarifa. Heshima ya namna unaiona wapi? Leo nani atakufanyia hivyo? Viongozi wa leo wanaletwa watu kwenye uwanja, hata chakula hawapewi, wamebebwa na malori, wanaletwa, wanaondoka hivi hivi. Lakini mimi nikapelekwa na gari ya mwalimu mpaka nyumbani kwetu. Unaona hiyo? Hiyo ni tofauti kati ya siasa za wakati ule na siasa za leo. Ilijali utu, na ndio maana niliposoma hapa kwenye ahadi za mwanatano, utu wa binadamu hauna replacement. Hauna replacement. Na nalisema hivi ili niunganishe tena na hicho kilichotokea sasa tarehe 29. Watu wamekufa mpaka leo hakuna mtu anayezungumzia maiti ziko wapi. Wanaopiga kelele ndio tunaonewa ni watu wabaya. Hata mimi naongea hapa na nyie leo, labda nitaenda kukamatwa baadaye, kwa sababu hawataki haya yazungumziwe. Sasa kama hutazungumzia matatizo ya binadamu, utazungumzia ya ng'ombe? Binadamu ndio priority. Ndio maana nakwambia katika katiba yetu ya kwanza mambo yote yalifanywa na serikali. Wananchi walishirikishwa kupiga kura, na sisi Mbulu kwa bahati nzuri, hata ukienda kwenye vitabu vya historia imeandikwa, ndio wilaya pekee iliyokataa mgombea wa tano.
Mbulu.
Mbulu wilaya pekee Tanzania iliyomkataa mgombea wa tano. Walileta mtu anaitwa Amri Dodo. Amri Dodo, kuna historia sasa, nikienda huko nitapoteza muda mwingi sana, tusiende kwenye historia hiyo,
Na sababu za msingi zilikuwa ni zipi kumkataa?
kwa sababu wamemleta, sisi tunaita mtoto wa binti wa Fyomi na wa Iraq ni kitu kimoja, tunaongea lugha moja, tuna asili moja, lakini yule anaitwa kwetu kama mtoto wa binti. Mtoto wa binti, yani binti yetu aliolewa kule. Sasa wale watoto wake wote ni watoto wa binti ambao hawana heshima ile na watoto wanaozaliwa na mtoto wa kiume. Sijui kama umepata hiyo sasa. Lakini yule ni chifu. Huyo aliyekuwa anagombea kutoka aliyewekwa na tano ni chifu.
Ndio.
Wa Iraq wakamkataa, wakamchagua wa kwao, anaitwa Herman Sarwat. Mwalimu Nyerere akakataa Herman Sarwat asiingie kwenye bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wakati ule kwa bunge la Tanganyika. Karimjee.
Ndio.
Mwaka mzima hakuwa anaingia. Sasa sisi kwa jeuri, Karatu ilikuwa tayari wakati ule na utajiri wa kahawa. Kuna bwana mmoja alikuwa na ndege yake, kuonyesha mwalimu kwamba tuna ujeuri. Yule bwana anatoa ndege yake, kikao cha bunge analetwa mpaka Dar es Salaam kwa ndege, alafu anatoka pale gari yake inamkuta pale, anapelekwa Karimjee. Lakini kwa sababu mwalimu amesema asiingie, anakaa nje mwaka mzima. Lakini huyo baadaye ndio akaja kuwa spika wa bunge la Afrika Mashariki kama unavyojua. Kwa hiyo sisi tulizoea kuwa huru. Mimi napoongea leo katika ujeuri, nafuata misingi ya wazazi wangu, wazee wangu kina Herman Sarwat ambao hawakuwa na uoga, waliweza kujieleza. Wananchi wetu walikuwa hivyo hivyo. Wakati Herman anagombea na huyo aliyeletwa na tano, mimi nilikuwepo jukwaani siku hiyo.
Ndio.
Kwa sababu nilikuwa kiongozi wa bendi tena wa wilaya wakati huo. Yule bwana Dodo alichukua gari lake baada ya matokeo kutangazwa, anaenda kujirusha ajiue kwenye escarpment pale Manyara,
Kwa sababu ameshindwa.
ameshindwa. Kwa hiyo sisi tumetoka kwenye misingi ambayo tunaijua, tunajua historia yetu, tunajua tulisimamia nini, tunajua tulipita wapi. Lakini yote kwa yote sisi tunajua kwamba TANU ya wakati ule ilikuwa na misingi 10 na iliheshimiwa. Ya msingi mkubwa ubinadamu na utu wa mwanadamu haulinganishwi na chochote. Ndio maana narudia hapo hapo sasa, tarehe 29 Oktoba utu wa binadamu umeheshimiwa. Waafrika mazishi yao si unajua inafanyikaje? Uliona kuna mazishi yanafanyika huko nyuma? Kwenye serikali za nyuma tumezika watu waliofia kwenye meli
Bukoba.
sijui 300 sijui mia ngapi, karibu 1000 nadhani. Si tuliwazika kwa heshima? Bado kulikuwa na utu. Utu umeisha kwenye serikali ya leo. Sasa nikishasema hivyo nadhani umeshapata picha mimi naelekea wapi. Kwa upande mmoja serikali iko kwenye biashara, itazungumza imetengeneza barabara, itazungumza sijui imefanya kazi gani.
Sasa
Hata siku moja utasikia mwanadamu huyu anakula nini. Umeshaisikia? Wewe niambie tu hata siku moja kwamba huyu mwanadamu anakula nini, umeshasikia? Afya yake hospitali, unasikia wanajenga hospitali, lakini hospitali zinazojengwa umeshasikia kwamba kuna madaktari kule, kuna madawa? Kama hamna daktari na hamna dawa, hospitali ina maana gani? Hospitali ni jengo tu. Jengo haitibu, kinachotibu ni kilichoko ndani. Unaweza kuwa umenunua mashine, kama hakuna mtu wa kuendesha ile mashine. Kuna wakati tulilalamika kwamba serikali inasema tumeleta mashine za radiology, lakini hujamfundisha au hujaajiri mtaalamu wa radiology. Mashine ya radiology iko pale, imekaa tu mwaka mzima, hakuna mtu wa kuitumia. Wale wagonjwa watatibiwa? Ni serikali inayojali vitu badala ya kujali mtu.
Kwa msingi huo sasa, kwa historia nzuri kabisa ambayo umeitoa na mimi binafsi nimeielewa, tukizungumzia katiba sasa hivi inapambaniwa katiba ibadilishwe.
Ndio, ndio, ndio,
Kilichokuwepo mwanzo, kilichokuwa kinawapa nyie uhuru enzi za TANU na mpaka sasa hivi kwenye katiba hii sasa tunaizungumzia ya achana na ya 60 na 62, hii ya 1977.
ndio, ndio, ndio. Okay, sawa.
Nini kibadilike kwenye hiki ambacho kinapambaniwa sasa hivi? Karibu sana
Sio nini kibadilike.
kwenye katiba.
Waachieni wa Tanzania waamue kutengeneza katiba yao. Wananchi wasitengenezewe katiba na serikali.
Sasa hapo ndo msingi ulipo.
Hiyo kazi ilianza mwaka wa 77.
Ndio.
Hiyo kazi ilishaanza. Kwa hiyo wala sileti kitu kipya. Huko nyuma katiba zilitengenezwa na serikali au chini ya usimamizi wa serikali.
Ndio.
77 walichaguliwa watu 20 ambao walikuwa wanatengeneza katiba ya CCM, wakaimaliza ndani ya muda uliotakiwa, wakapewa kutengeneza katiba ya nchi. Kundi la watu 20. Mwenyekiti wao alikuwa Mzee Thabit Kombo, akisaidiwa na katibu wake Pius Msekwa, yuko hai.
Yes. Kwa
Mzee Thabit Kombo, Mwenyezi Mungu amweke mahali pema mbinguni, ametangulia mbele yake.
ndio.
Sasa wale watu wameanza kitu kikubwa sana. CCM na TANU yake wangekuwa na akili, wangeenda tu wachukue yale maneno ya utangulizi, kwa sababu ilifungua ukurasa mpya katika utengenezaji wa katiba Tanzania. Yanasemaje? Nina katiba, nikitaka nitaifungua kwenye mtandao hapa, kwa hiyo naweza kuipata hapa hapa, lakini naikumbuka kichwani. Wale watu waliandika kitu kinachoitwa utangulizi kwenye sheria. Utangulizi si sehemu ya sheria.
Ya sheria.
Utangulizi kwenye sheria si sehemu ya sheria, lakini ni muhimu sana kwa sababu inakupa mentality, ile akili iliyotengeneza yale yanayofuata. Wanasema hivi, na nukuu, kama nitakosea nisameheni kwa sababu natoa kichwani, lakini nimeikrem kiasi kwamba naijua kama salamu ya baba yetu.
Ipo akilini. Karibu.
Wanasema sisi wananchi wa Tanzania tumedhamiria, maneno mazito sana. Sisi wananchi wa Tanzania, hawasemi mimi rais wa Tanzania. Sisi wananchi wa Tanzania tumedhamiria kwa dhati kama ifuatavyo, alafu wakatiririsha yale ambayo wanataka Watanzania.
Wananchi.
Kwa hiyo wanatiririsha nini? Wanatiririsha kwamba hii katiba imetengenezwa na wananchi wenyewe kupata serikali zilizo huru itakayotengeneza wananchi walio huru, mahakama zilizo huru, bunge lililo huru na kadhalika. Ni maneno yaliko kwenye katiba ya leo hii mbovu ya mwaka 77, lakini serikali ya leo imeweka pembeni hata yote hayo. Yote hayo.
Kwa hiyo msingi sio kubadilisha katiba, msingi ni wasimamizi wa katiba.
Sasa
Naam.
Ngoja kwanza. Ili hayo waliyosema kwenye utangulizi yawe na nguvu sasa ya kisheria. Nenda ibara ya 8 ya katiba ya sasa.
Ndio.
Inasema msingi wa mamlaka na madaraka yote ni wananchi. Msingi na mamlaka na madaraka yote ni wananchi. Samia anapata wapi nguvu ya kusema sisi tutatengeneza katiba na kwamba nimeiweka kwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi? Anapata wapi hayo mamlaka? Katiba ya leo haimpi mamlaka, kwa sababu mamlaka ya leo imetoa, katiba yenyewe imetoa mamlaka kwa wananchi, haijampa CCM mamlaka ya kuweka kwenye katiba yao. Samia ameenda akaandika wakati wanatengeneza ilani yao kwamba sisi tutaweka suala la katiba kwenye ilani yetu. Nani kawapa mamlaka?
Ila katibu mkuu ambaye sasa hivi ni makamu mwenyekiti, makamu wa rais, alisema kwamba alipata kutoka kwa wadau wa Chama cha Mapinduzi ambao wao walizungumza na wananchi, wananchi wakaonekana wanaitaka KatibaMpya.
Mimi sijali. Katiba haisemi kwamba ipite kwa njia hiyo. Katiba inasema wananchi ndio wenye mamlaka. Direct. Direct. Hakuna cha mikato hapo. Kwa nini upite kwa mikato wakati wananchi ndio wenye mamlaka? Hakuna middleman. Mamlaka ni ya wananchi moja kwa moja. Hivyo vyombo vya wananchi ni vyombo vya wananchi. Sasa ili iwe vyombo vya wananchi, je, kulikuwa na uchaguzi wa huru? Ili chombo hicho cha wananchi kiwe chombo cha mwananchi, lazima kuwe na uchaguzi wa huru. Alafu chombo hicho kitapata sasa mamlaka yake kwa sababu kinamwakilisha mwananchi. Mwananchi gani anawakilishwa? Warioba 2012 mpaka 2014 alipita nchi nzima akapata directly mawazo ya wananchi. Na bahati nzuri mimi wakati huo pia nilikuwa nazunguka kwa Chadema. Kwa hiyo Warioba tumekutana kwenye vijiji kadhaa Tanzania. Wakati mimi nakusanya pia maoni ya wananchi kwa upande wangu, yeye anakusanya kama mwenyekiti wa tume na tume yake. Wananchi hawakugawa mamlaka yao kwa mtu yeyote wa serikali wala wa chama chochote. Mamlaka yao ni ya kwao wenyewe.
Sasa hapo kidogo naomba tupate ufafanuzi kwa sababu hapa ndo kidogo panapochanganya. Unaposema mamlaka ni ya wananchi moja kwa moja, utaratibu upi sasa utatumika?
Ndio. Ndio.
Kwa mfano umesema kwamba tumezungumza hapa kwamba hata serikali pia imeonyesha mchakato kuanzia kwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi ambao wapo madarakani kwamba wanataka kuleta KatibaMpya, kama ni kuboresha ama kuendeleza yale ya Jaji Warioba tutajua baadaye, lakini washaonesha nia. Sasa ukiona kama ukisema kama hiyo sio sahihi, njia sahihi ni ipi?
Sikiliza.
Yani hapo ndo tunapotamani kufahamu.
Unasema wananchi, unaona CCM imeonyesha nia.
Yes.
Wamepoka. Mtu anayepoka haonyeshi nia. Wananchi wamedai miaka mingapi iliyopita? Sio wanakataliwa. Tena kwa nia njema kabisa wakati ule. Wanasema tuwe na utaratibu uliopendekezwa na wananchi wenyewe. Labda nikupe bahati mbaya, yenyewe huwa hamsomi vijana wangu, hamfanyi utafiti. Nikueleze kwa nini kati rasimu ya Warioba ilishindwa kupita bungeni, ile bunge la katiba. Nikwambie, hamfanyi utafiti. Na naomba sana sana vijana wangu ili mfike kama Dr. Slaa, fanyeni utafiti.
Karibu.
Nini kilizuia rasimu ya Warioba ikupita? Ni mambo matatu au manne hivi. La kwanza, walianza kuondoa hoja za msingi katika rasimu ya Warioba CCM kwa sababu walikuwa wengi. Muundo wa ile bunge la wakati ule ilivyoundwa, kwanza kumbuka wabunge wote wa CCM wote ambao ni wengi waliingia kwenye tume ya katiba, kwenye ile baraza la katiba. Unakumbuka hiyo? Kwa wingi wa kura walikuwa wengi, kwa sauti pia wakawa wengi.
Chama cha Mapinduzi.
Chama cha Mapinduzi.
Ndio.
Na ndio maana ukitaka nenda kaangalia katiba ya Ghana, nenda kaangalia katiba ya South Africa leo inayotumika. Ndio katiba ambazo duniani zinatumika kama mfano. Waliwaondoa wabunge kwa sababu kisha tumia utapataje ukweli? Ndio maana Kikwete alitumia mzee Kingunge Ngombale Mwiru, kama unakumbuka, alikuwa kwenye ile bunge hivi,
Ndio. Ndio. Na alikuwa mwakilishi wa waganga Ndio.
waganga wa kienyeji. Hiyo taasisi ipo, hata kama iko ina hadhi ya kuiwakilisha Tanzania. Sasa ni wangapi wengine wa aina hiyo, ili kuongeza idadi ya wana CCM, kuwazidi wale wenzao wa vyama vingine, ili kupata balance ya mawazo. Lakini nilikuwa nasema kwa nini ilikataliwa. Sasa nakupa hoja. Hoja ya kwanza, rasimu ya Warioba ilikuwa inawazuia wabunge wa viti maalum. Kuna wabunge wa viti maalum wamekaa miaka 10 na kitu, miaka karibu ya 20 wako bungeni. Warioba amesema lazima tu limit muda wa mbunge kukaa bungeni ili kuwapa na wengine, kama ni wanawake tuwape na wanawake wengine. Hakuna mtu mmoja anakuwa monopoly yeye peke yake. Hiyo hoja ya kwanza.
Ndio.
Lakini hoja ya pili, Warioba akapendekeza kwenye ile rasimu kwamba tupunguze na majibu kwa sababu yanagharimu hela nyingi za maendeleo ya wananchi. Ili kupunguza hiyo, tuwe na mbunge mmoja anagombea kwenye jimbo na mwanamke mmoja. Kwa maana hiyo tutakuwa na idadi fulani ya majimbo na wanaume watakuwa idadi hii, wanawake watakuwa idadi hii, tutakuwa tumetengeneza balance kati ya wanawake na wanaume wetu.
Ndio.
Hiyo inaondoa automatically wale waliojiona wao ndio wenye kumiliki bunge wa viti maalum ambao wamekaa miaka 10, 15. Kwa hiyo wakapiga kura ya hapana, wakaipinga rasimu ya Warioba
Ambao ni Chama cha Mapinduzi.
ambao ni chama, wengi wao ni Chama cha Mapinduzi. Wako wachache wa upinzani, lakini wa upinzani tunajua kwamba walitoka, kwa hiyo walikuwa hawaungi hilo wazo la Chama cha Mapinduzi.
Ndio. Na hoja kutoka upinzani ni ile hoja ya serikali tatu.
Ngoja nitafika, mbona una haraka?
Okay, sawa. Nilitamani tumalizane nalo sawa, lakini tuendelee.
Nitafika huko.
Ndio.
Hoja ya pili ambayo rasimu ya Warioba ilikuwa inabeba. Rasimu ya Warioba ilikuwa inasema mgao wa majimbo kwa jinsi ulivyo sasa hivi, tume ya uchaguzi inaenda kwa mawazo yao, haiulizi hata wananchi, haiulizi hata wabunge. Majimbo yagawanywe kwa misingi ya population badala ya jiografia.
Ndio.
Sasa hivi kuna majimbo ya Zanzibar mengine hayafiki hata watu 5,000, lakini jimbo moja la bara linakwenda mpaka watu 300,000, 400,000, lakini wakienda bungeni wote hadhi yao moja. Tutengeneze majimbo kwa kadiri ya population badala ya kuangalia hii geographical distribution ambayo inaamuliwa na tume peke yao wanapoenda kugawa majimbo. Ukiweka formula itakuwa applicable kwa wote. Tume haitahitaji tena kutumia discretion yake. Kwa hiyo moja ilikuwa inaondoa discretion ya tume, lakini ya pili ilikuwa inaondoa ile criteria ya ubaguzi kwamba jimbo moja na watu 5,000, jimbo mwingine na watu 400,000, lakini haki za wabunge zile wale ni zile zile. Sasa huoni kwamba hapo kuna ubaguzi?
Hello Tanzania, tunajua unajiuliza utafikaje katika ofisi zetu za First Vision Cargo. Tunapatikana Dar es Salaam, barabara ya Lumumba, jengo la Ushirika Tower, floor namba 8. Ofisi zetu ziko wazi kuanzia saa 2 kamili asubuhi hadi saa 12 jioni, kuanzia Jumatatu hadi Ijumaa. Lakini pia Jumamosi tuko wazi kuanzia saa 3 kamili asubuhi hadi saa 11 jioni. Mawasiliano zaidi, wasiliana nasi kupitia simu namba 0678 880 880. Karibuni tuwahudumie.